Nimekuja kumuua chifu, chifu asiyokuwa na maono. Nimekuja kumuua chifu kwa mikono yangu miwili. Nimekuja kumuua chifu, chifu asiyokuwa na maono. Nimekuja kumuua chifu kwa mikono yangu miwili ili niweze kukomboa himaya hii.
Sasa nyinyi askari mnaangalia nini? Muue!
Sema hawezi kufa sasa hivi kutokana na muda wake bado.
Huyu ni msaliti, inabidi auawe. Sasa wewe kwa nini unamuua?
Hapana, hawezi kufa muda huu.
Huyu tayari ni msaliti. Kwa nini msimuue? Lazima muue.
Mkoleni, uko Mkoleni, kuna siri imejificha.
Dada, nadhani kuna kitu kitakwenda kutokea. Wewe utajificha hapa ndani mpaka lini?
Uko Mkoleni, kuna siri imejificha.
Kaka, naomba unisaidie, sina pahala pa kwenda kaka.
Ni sawa, ila naomba uniambie, huyu mtoto umemtoa wapi?
Nimemzaa mwenyewe kaka, lakini
Lakini nini? Hii imeshatokea Mboza. Ni lazima uniambie huyu mtoto umemtoa wapi? Baba yake ni nani? Imeshakuwa tatizo tayari, ili tujue tunasaidiana vipi.
Kaka, naomba unisaidie, naomba unisaidie kakaangu.
Mimi nakuelewa unavyozungumza, ila wewe mwenyewe unajua kama hapa nyumbani naishi na mke. Unadhani tutaishije hapa watu watatu?
Nisaidie kaka, nisaidie kaka.
Mume wangu, unaenda wapi?
Ah, nakwenda mtaani huko kutafuta vibarua vya hapa na pale.
Mbona umevaa hivi?
Kwani kuna shida?
Hujui kwamba Mboza ametoroka?
Kwani yeye na sisi tumehusiana nini?
Unavyotoka hivi sio vizuri kwa mila na desturi za jamii yetu, mume wangu. Nisubiri.
Ni wanawake yeye na tabu. Sisi
Mkoleni, uko Mkoleni, kuna siri imejificha. Uko Mkoleni, Mkoleni, uko Mkoleni, kuna siri imejificha.
Wewe ni familia yangu, wewe ni ndugu yangu, wewe ni damu yangu. Nitakusaidia, ila naomba zingatia haya ambayo nakwambia. Naomba usitoe mguu wako hapo ukatoka nje. Sitaki hata majirani waione sura yako, kwa sababu wakikuona tu huko nje watakuzuru ndugu yangu. Sijui kama wananielewa. Sawa, mimi natoka. Zingatia niliyokuambia, usitoe uso wako nje.
Usimwone analia, moyoni anaumia.
Amebeba mengi sana yanofanya anaumia. Usimone analia, moyoni anaumia. Amebeba mengi sana yanofanya anaumia. Sitokutupa ndugu yangu, nitapambana kwa nguvu zangu. Wewe ndiye damu yangu nilopewa na
Kwa hizi ndio vazi sahihi kwa.
Hii ndio mila na desturi zetu mume wangu.
Rabbana.
Kwa hiyo hii ndio halisia wetu.
Huu ndo uhalisia wetu mume wangu.
Kwa hiyo na sio kuondoka. Basi amekataa.
Amina.
Dunia ina mengi, usiseme umemaliza. Dunia ina maajabu yake, tena mengi ya kuumiza. Uko mkoleni, mkoleni, uko mkoleni, kuna siri imejificha. Uko mkoleni, mkoleni, uko mkoleni, kuna siri imejificha.
Ina maana mtaendelea kutufungia humu ndani mpaka lini? Wakati sisi wenye makosa.
Nyie sikilizeni niwaambie, haina haja ya kuongea, maana hakuna yoyote hapa ataweza kuonea huruma.
Kwa hiyo mtaendelea kutufungia hapa mpaka lini? Kila linalotokea ni sisi.
Sikilizeni niwaambie, nahisi mnaelewa mila na desturi.
Kwa hiyo mnamaanisha samaki mmoja akioza ni wote?
Hapo nitakuwa sina la kukujibu.
Sioni mbele, sioni nyuma, sioni mwanga mimi na dunia inasukuma. Dunia ina mengi, usiseme umemaliza. Dunia ina maajabu yake, tena mengi ya kuumiza. Uko mkoleni, mkoleni, uko mkoleni, kuna siri imejificha. Uko mkoleni, mkoleni, uko mkoleni, kuna siri imejificha.
Kucha. Kucha.
Kucha. Unashangaa nini?
Hamna kitu, hamna. Hamna kitu.
Niko tayari. Tunaweza kwenda.
Je, unapajua tunapokwenda? Hapana. Sikiliza kijana. Shida iliyotuleta leo hapa, tunamhitaji ndugu yako.
Ndugu yangu? Ndugu yangu hayupo humu ndani. Mimi mwenyewe namtafuta. Kweli hayupo.
Una uhakika na unachokiongea?
Kweli, siwezi kumdanganya. Na kwa nini nimdanganye? Ndugu yangu kweli humu ndani hayupo. Ndugu yangu humu ndani hayupo.
Mkuu, anajua ndugu yake alichokifanya. Hivyo amemficha ndani. Tupe ruhusa tukamtoe.
Hayupo kweli ndugu yangu.
Muweni.
Simuue kakaangu.
Mkuu, hakuna mtu humu ndani.
Una uhakika?
Ndiyo mkuu, nina uhakika. Nimeangalia kote sijaona mtu.
Umeangalia vizuri?
Ndiyo, nimeangalia vizuri.
Nenda kathibitishe na wewe tupate uhakika kamili.
Mkuu, nimeangalia vizuri ndani hakuna mtu.
Sasa basi, inapaswa huyo kijana tuondoke naye.
Mkuu, si mbona ndani hamna mtu mkuu?
Nimesema fanyeni kama nilivyomiagiza.
Mnanipeleka wapi? Mnanipeleka wapi jamani?
Sioni mbele, sioni nyuma, sioni mwanga mimi na dunia inasukuma. Dunia ina mengi, usiseme umemaliza. Dunia ina maajabu yake, tena mengi ya kuumiza.
Mpaka sasa Mboza ametoweka.
Mboza amepotea? Haiwezekani. Amepotea vipi Mboza?
Ametoweka kwa mazingira ya utatanishi, na tulifika mpaka kwao na kumdhibiti kaka yake, lakini amepotea kwa mazingira ya utatanishi.
Sawa. Sasa wewe ulikuwa unataka tukusaidie vipi?
Nilikuwa nahitaji hao mabinti wapelekwe MKOLENI.
MKOLENI?
Ndiyo, MKOLENI.
Ina maana mnataka mwende mkatuue?
Ni kwa amri ya nani?
Ina maana haumjui mwenye amri?
Hata kama anamfahamu, ila nataka aje kuiongea hiyo amri na mimi pia niisikie, ndio hawa mabinti waweze kutoka, wapelekwe huko MKOLENI.
Mimi natoa amri, mabinti lazima wapelekwe MKOLENI.
Hapatoki mabinti.
Lazima mabinti wapelekwe MKOLENI.
Hawatoki hawa mabinti.
Nimeshamaliza. Toeni mabinti ndani wapelekwe MKOLENI. Toa mabinti nje na wapelekwe MKOLENI.
Ni bora nikuue. Ni bora nikuue.
kuliko mabinti wakaenda MKOLENI. Ni bora nikuue, ni bora nikuue, ni bora nikuue.
Sioni mbele, sioni nyuma, sioni mwanga mimi na dunia inasukuma. Dunia ina mengi, usiseme umemaliza. Dunia ina maajabu yake, tena mengi ya kuumiza. Uko MKOLENI, MKOLENI, uko MKOLENI, kuna siri imejificha. Uko MKOLENI, MKOLENI, uko MKOLENI, kuna siri imejificha.
A D D A D D A D D A D D A D D A D D A D D A D D A D.
Usimwone analia, moyoni anaumia, amebeba mengi sana yanofanya anaumia. Usimwone analia, moyoni anaumia, amebeba mengi sana yanofanya anaumia.